Kayoko najua yuko Zanzibar, Tanzania amekimbia, yupo Unguja, lakini atakuja tu.
Lakini wazee wametuma sanda.
Sanda kila refari wa ligi kuu ametumiwa sanda mita 10.
Kwa maana gani sasa sanda? Mbona tunatishana?
Sanda si ya kuzikia, mtu akifa lazima azikwe. Mimi ukinizika na utazikwa.
Wamewatangulizia.
Tumewatanguliza.
Wasipate shida.
Yani watu wanajielewa, wazee wetu huwa wananunua sanda kabisa, wanajiwekea. Sasa kwa sababu sisi marefari wa nchi hii wanatufanyia ubaya, sasa tunawatangulizia kabisa. Mo katoa lola zima la mita 100, tuwakatie sana marefari wote.
Naam.
Kwa hiyo zoezi la kukata sanda lishamalizika.
Tushamaliza. Huyo Kayoko yuko Zanzibar. Mimi na ndugu zangu wako Zanzibar Unguja, wamemuona. Akasema bwana mzee Kayoko tunamuona yuko Unguja. Nikamwambia huyo kakimbia Tanzania bara kwa ubaya sisi aliotufanyia.
Lakini kwa refa wa leo umelizika na mchezo?
Mimi nimeridhika kwa mchezo. Nimefunga magoli halali, sio nimebebwa wala sio amenibeba refari, lakini amechezesha, amefuata sheria za mpira, sheria 17 za mpira, wala hana shida, hana baya. Na katika miongoni wa wale ambao wametaka kugawiwa sanda, yeye hayumo.
Kwenye sanda hayumo?
Yeye hayumo.
Zile mita 10.
Hayumo, hana baya. Hana baya na Simba.
Wenye mabaya na Simba ni kina nani?
Wapo akina Kayoko.
Kayoko.
Kayoko ndio mtu mbaya wa kwanza.
Lakini Kayoko sio dabi ya kwanza kuchezesha hiyo.
No, unajua sikiliza, wanasema hivi kwenye mpira ukifungwa kubali. Hasa ukifungwa hata hakimu akikuhukumu umeiba mbuzi miaka 3 unakubali. Lakini miaka umeiba mbuzi anakufunga maisha jela. Hiyo lazima ukate rufaa, amekuonea.
Kayoko kakufunga maisha.
Kanifunga mimi maisha Kayoko. Penati mbili, na jana nimeshuhudia kipindi cha kipenga cha mwisho Osman Kazi anasema dakika ya 5 napata penati Simba. Haina hata longolongo. Penati ya pili Boka.
Mpaka kesho.
Jana ilikuwa kipindi cha siku ya Alhamisi, kipenga cha mwisho. Sio, umeelewa? Sisi
Kwa nini msimsamehe Kayoko? Kwa sababu ni makosa ya kibinadamu.
Sisi tunaweza tukamsemea, na sisi Waislamu wanasema hivi, mtu akikusamea akikukosea umsamee, lakini kwa Kayoko hatuwezi kumsamea habadani mpaka haera.
Naam?
Hatuwezi kumsamea. Amewakosea Watanzania karibu milioni 60, utamsameheje mtu kama huyo hapa? Yule hatumsamehe habadani mpaka umri kiyama, asamehe na watu wa Simba. Kwa kile alichotufanyia, wanasema hivi, iwe dakika ya kwanza, iwe dakika 90, iwe dakika 92, penati ni sheria, ni sehemu ya mchezo.
Neno lako sasa kuelekea mchezo unaofuata dhidi ya JKT.
Mimi nawaomba tu mashabiki wa Simba tuungane mkono. Mechi ya Simba na Yanga dabi imepita, tuachilie mbali, tusonge mbele, tuisupport timu yetu.
Lakini haijapita, machungu bado mnayo.
No.
Kwa sababu msamee Kayoko sasa.
Ishapita. Unajua Nikwambie kitu. Yaani TFF au sheria za soka, yani mpira ukishaisha dakika 90, siku hizi zile dakika yani kupewa ushindi wa mezani inakuwa hamna. Ila sisi kama binadamu kwamba tunasema hivi kwamba mechi ya Simba na Yanga imepita, tumefanyiwa maovu, sio umeelewa? Tusonge mbele, wana Simba tushikamane, tupambane, timu yetu isonge mbele. Bado nafasi ya ubingwa tunayo kubwa sana. Tusikate tamaa, tusiwatukane viongozi, tusiwatukane wachezaji, isipokuwa tushikamane ili tusonge mbele, timu yetu ipate ushindi. Mwaka huu wetu mechi ya Simba na Yanga, mechi game ilikuwa yetu ile, dakika ya 5 tunanyimwa goli.
Shukrani sana.
Asante ndugu yangu.
E bana, mbele yangu unaweza kaona ni kapu, kashuhudia kapu halijawahi kuondoka tupu, si ndio?
Sisi kapu la magoli tuko hapa na umesoma ni kapu la magoli na limeondoka leo na magoli mengi sana ambao ni magoli 3 na pointi 3.
Huu ni ujumbe au ni salamu zinaenda wapi hizi?
Hizi salamu zinakwenda kwa mtu yoyote au klabu yoyote iliyoshiriki ligi kuu. Tutapokutana nao sisi ni ubaya ubwela, ubaya ubwela, Ubaya ubwela.
Eh? Ubaya bado uko pale pale.
Pale pale.
Ubaya bado unakuja vibaya mno. Kwani Simba Sports Club inacheza mpira ule wa kufunzika, wa kutulia, na kuna sema mpira biriani. Ila isipokuwa kuna kitu nataka nikiongee kutoka moyoni. Ninawaomba, narudia tena, chonde chonde, waamuzi wetu wa Tanzania wafate sheria 17 za mchezo. Kwa timu yoyote ile wafate sheria 17 za mchezo. Ni kwa nini nimeongea? Hebu niulize nikwambie.
Kwa nini wafuate sheria?
Aha. Sisi tunapocheza na vilabu fulani fulani au tuseme kifupi vilabu vyetu hivi vya Tanzania, wapinzani wetu huwa wana kitu kimoja, refari anachezesha ule mpira sio wa sheria 17 za mchezo. Ndio maana nikasema, narudia tena, tunaomba kila mechi tucheza sisi Simba Sports Club, refari asimame kama alivyosimama leo, kafuata sheria 17 za mchezo, tumeshinda vizuri, hakutakuwa na maneno yoyote. Ila ukisikia mpaka hata viongozi wetu wazee wa Simba Sports Club wanalalamika, ujue huyo mtu kapindisha.
Nasikia wazee kufungwa mara 4 mfululizo imewauma.
Kuna jambo hapo.
Hapana, kufungwa si Simba Sports Club, tukafungwa kwa kanuni tu kama kawaida, hatuwezi kulalamika. Nikuulize kitu, tulifungwa na Yanga goli moja, ilikuwa ni ngao ya jamii, si unakumbuka? Lakini tulipiga makofi,
Makofi.
Sawa sawa.
hatukuweza kulalamika. Ni kwa nini hii ya juzi tulalamike? Ni kutokana na sheria 17 za mchezo zimepindishwa,
Hazikufuatwa, hazikufuatwa.
Sawa sawa.
hazikufuatwa. Sio, umenielewa?
Wito wako sasa kwa bodi ya ligi na TFF unawaambia nini kuhusu marefa?
Bodi ya ligi na TFF ni watu wanaoongoza soka la Tanzania, sio kwamba hawajui. Na ninavyoongea hapa watakuwa wananisikia. Naomba wajirekebishe. Naomba wajirekebishe. Waamuzi wanaoagizwa kuchezesha mechi zetu wafuate sheria tu, sababu si ni kanuni ya sheria 17 za mchezo. Zikipindishwa kunatokea malalamiko, lakini kama zitafuatwa hakuna malalamiko yoyote.
Wito wako sasa au neno lako kwa mashabiki wengine ambao wanakuwa na wasiwasi na Mukwala, kwa sababu tukiangalia mchezo wa leo watu wengi walikuwa wanamwandama Mukwala kwamba magoli kibao amekosa, lakini nafasi nyingi za wazi amezichezea. Wewe kama shabiki wa Simba wa kapu la magoli unawaambia nini na utaalamu wako katika soka?
Kwa mimi nafsi yangu siwezi kumwingilia kwenye nafsi ya mtu mwingine, maana kuna watu wa mpira na kuna watu si wa mpira. Tunasemaga kwa lugha nyingine mashabiki maandazi. Sisi kama Kapu la Magoli mpira tunaofuatilia, iwepo Simba pote ilipo nasi tupo. Bwana Mukwala sio kila siku zote tutaamka itakuwa ni Jumapili. Tutofautishe, kuna Jumapili na Jumamosi. Kukosea kwenye soka kupo.
Leo ilikuwa Jumamosi kwake.
Kukosea kwenye, ndugu yangu, kukosea kwenye mpira kupo.
Jambo la kawaida.
Ni jambo la kawaida, hatuwezi tukamlaumu tukamtuhumu.
Kweli.
Siku Mukwala akiamka vizuri, akacheza vizuri, tukashangaa tukafurahi. Ila sisi ambao tunajua soka hatuwezi kumhukumu Mukwala kwa chochote kile.
Mukwala apewe muda.
Apewe muda.
Mukwala apewe muda mrefu na ni mchezaji wa klabu wa Simba Sports Club. Atacheza mpira vizuri tu, kuna siku mpira utamkataa, ni jambo la kawaida. Yaani ule mpira kama mpira unaweza kukuta siku nyingine ukaamka mpira ukaukataa.
Jambo la muda, jambo la muda.
Huyo anapiga kelele hivi na hivi na hivi, huyo sio watu wa mpira. Watu wanakuwa sio. Mpira kuna sehemu ya kukosea.
Nikushukuru sana.
Na sio ndio.